Mbosso ametuandalia usiku wa leo. Room number 3 by Mbosso. Yes, na kama ambavyo unaona ni jambo kubwa, jambo ambalo limeandaliwa kwa muda na ni jambo zuri kabisa. So pay attention kwenye screen, ladies and gentlemen, kwa ajili ya jambo kubwa ambalo Mbosso anatuletea 2025. And by the way, usiku wa leo kutakuwa kuna mambo mengi mazuri, mambo makubwa na surprise tutegemee za kutosha. Kama ambavyo tunafahamu, Mbosso hajawahi kudisappoint. Mbosso hajawahi kudisappoint. He is a songwriter, best songwriter, performer and package ya msanii aliyekamilika. So ladies and gentlemen, pay attention kwenye screen right now. Hii ni room number 3. Studio. Let's go. All right. Oh yes.
Mdogo, kama hamna nafasi rudini juu. Mdogo, hapa ni njiani, wanapita waandishi wa habari kwenda.
Studio, tulete kwenye jambo kubwa ambalo limetukutanisha hapa usiku wa leo. So we good? All right. So ladies and gentlemen, hii ni room number 3 ya Mbosso kama ambavyo tunaona hapo. So just to tell you, hii ni cover ambayo of course Mbosso anakuja kutuelezea, lakini pia anakuja kututambulishia, na Mbosso akimaliza kutuelezea na kuitambulisha rasmi, atamkaribisha mgeni rasmi Dr. Kedmon Mapana. Allow me to bring on stage Mbosso, please. Karibu kwenye stage utuelezee usiku wa leo kitu gani kimetukutanisha hapa, na hiki ambacho tunakiona mbele ya macho yetu kimeweza kuandaliwa kwa muda, lakini je, ni jambo gani hasa ambalo liko ndani ya hii room number 3? Kama ambavyo tunaona hapo kuna baskeli, alafu kwa nyuma pale kuna room number 2, kuna room number 3, and then kwa pembeni pale kuna room number 4. Hizi rooms zitakuwa zina mwendelezo au ni aje ni aje? Karibu sana Mbosso.
Asante. Nataka nikae au sinisimame?
Kinyamwezi tu.
Mambo vipi? Habari za jioni. Shikamoni wakubwa. Cha kwanza nawashukuru sana kwa uwepo wenu hapa. Mmedhihirisha kiasi gani nimekuwa sehemu ya maisha yenu. Nawashukuru sana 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 sana. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki kwenye shughuli zenu za kila siku. Pengine ili jambo lisingekuwa jambo kama nyinyi msingekuwepo hapa leo. Kwa hiyo nawashukuru sana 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 sana. Siku ya leo tuna stori nyingi za kuzungumza kuhusiana na safari yangu ya muziki. Kuna mengi ambayo pengine hamuyafahamu, tutayafahamu leo. Nafikiri tutakuwa na wakati mzuri.
Yeah.
Na niwatoe shaka, inaweza ikawa siku moja nzuri sana ya kukonga nafsi zenu. Nawashukuru sana tena kwa kuwa hapa siku ya leo.
All right. So kwa kifupi unaweza kutuelezea pia kuhusiana na hiki ambacho tunakiona kwenye screen pamoja na room number 3.
Jamani, room number 3 sio lodge. Ehe, niwaambie mapema kabisa. Sio guest houses. Room number 3 ni safari ya ukuaji ya maisha ya kimziki ya Mbosso ambaye ni Mbwana Yusuf Kirungi Asumani Salum Magenge.
Hatari. Eh?
Kwa room number 1 kama unavyoona huku ambayo haionekani, maana yake tulimaliza kwa muda mrefu, which ni chumba ambacho nakishukuru sana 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 kwenye maisha yangu ya mziki kwa sababu kilinitambulisha kwenu na kwa watu wote ambao walikuwa wamfahamu Mbosso. Kwa shukrani nyingi na makofi mengi kwa Mkubwa Fella kwa wakati huu. Asanteni sana. Lakini pia ningeomba mpige makofi mengi na shukrani nyingi kwa Aslay. Nitawaambia kwa nini. Kwa nini nasema ni Aslay? Kipindi naanza muziki, siku yangu ya kwanza mimi kuwa msanii wa Mkubwa na Wanawe, Ni kwa sababu nilimuona Aslay anaimba kituoni Mkubwa na Wanawe, na nikamsikia Mkubwa Fella anasema anahitaji vijana wenye rika hili kama wana uwezo wa kuimba. Kwa hiyo kupitia Aslay nilipata hiyo confidence ya kuamini kama kumbe na mimi ni dogo na ninaweza nikaimba. Kwa naomba mpigieni makofi mengi tena kakaangu Aslay. Alinimotivate na nikaamini ninaweza nikafanya muziki. Pia kupitia yeye nilijifunza vitu vingi sana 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 mpaka leo hii mimi kuwa hapa. Hiyo ilikuwa ya Moto Band na Mkubwa na Wanawe kwa ujumla. Room namba 2 natakiwa nielezee pia. Kweli room namba 2 ilikuwa ni maisha mazuri sana ya muziki wangu, mazuri sana sana, ya furaha, upendo, marafiki ambao tulikuwa tumeshibana sana, vijana wenzangu wote ambao tulikuwa tunaiunganisha Wasafi. Kwa ndani yake unamzungumzia kiongozi wetu Diamond, tulikuwa na kina Harmonize, Rayvanny, Lava Lava, Queen Darleen, Rich Mavoko, mpaka tunakuja kumpata Zuchu tukawa naye pamoja na D-Voice.
Yeah.
Hayo yalikuwa ni maisha mazuri sana sana. Kwa hiyo room namba 2 niliona utamu na sukari ya mziki wangu. Nilipata mafunzo makubwa sana ya mziki wangu. Niliweza kujua, nilionana na matajiri pia kupitia hapo Wasafi. Ya moto ya moto kule ilikuwa bado sijakutana na watu wenye hela. Hapo niliona watu wengi sana wenye hela, wenye nguvu, wenye thamani, wenye nafasi kubwa sana kwenye jamii. Naomba tumpigie makofi mengi sana kaka yangu Diamond Platnumz. Hata hii confidence ya kusimama hapo ujue nimejifunza kwake mzee. Ujue mimi siwezi haya mambo tambo.
Kuongea mbele za watu ilikuwa shughuli.
Yaani hapa siwezi. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu ni upendo ambao tuliutengeneza.
Ndio. Yeah.
Ndio maana leo Tambo yuko hapa na maiki za Wasafi ziko hapa, watangazaji wa Wasafi wako hapa.
Yeah.
Nawashukuru sana Wasafi. Nashukuru pia media zote, Clouds FM, Crown, EFM, mmekuwa mstari wa mbele sana kunisupport. Naomba tuwapigie makofi mengi sana hizo media. Nawashukuru sana sana, najua wakilishi mko hapa. Nilikuwa nawasumbua Clouds, nimewasumbua Crown, nimewasumbua EFM kwa sababu ya kuhakikisha jambo langu linakuwa jambo. Kwa hiyo na imani pia ni baraka kwa sababu tumeenda sawa na Wasafi, ndio maana tuko hapa.
Yeah. Na by the way, bila kusahau media zote ambazo zimekuwa zikisupport hata kule mikoani pamoja na online media.
Media zote kabisa. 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 Kuna kakangu mmoja nilimtumia voice note ndefu.
Yeah. Ehe.
Yaani ile ningezidisha kidogo ningelia. Kakangu Roger nakushukuru sana na watu wote ambao wanisupport. Sijui kama yupo hapa Roger.
Roger yupo. Yeah, he's around.
Yupo na timu yake yote alikuwa ananisupport, nawashukuru sana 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 sana.
Yeah.
Chumba namba 3 ndo kimetufanya tuwe hapa leo.
Mhm. Mm.
Kwa sababu kina story nyingi sana za kimaisha, sio mabaya, ya furaha, ya upendo kwa namna moja au nyingine.
Ndio.
Imenichukua takriban miezi 4 kama sio 3 kutulia kuona nawezaje kutengeneza kitu kizuri kwa ajili ya watu ambao wananisubiri kwa muda mrefu sana.
Yeah.
Najua kuna wengi wao kwa sababu mapenzi yao yananizidia kwangu mimi, nilikuwa na disappoint, lakini ilikuwa sio issue kufanya haraka, ni issue ya kufanya kitu kizuri.
Mhm.
Unajua haraka na kitu kizuri havina urafiki. Mimi nilikuwa naandaa kitu kizuri kwa ajili ya watu wangu na hata wale ambao sio wangu niwafanye kuwa wa kwangu. Kwa hiyo leo tuko kwenye chumba namba 3, tutaanzia hapo Tambwe.
Yeah.
Kwa ufupi hiyo ndio room number 3.
Safari mpya.
Asanteni sana na Mungu awabariki sana.
Oh yeah. Kwa hiyo room number 3 inakuja hivi hivi tu au kuna jambo?
Tambo, si ndio tuko hapa?
Ehe.
Ndio tunabidi tuendelee kutokea hapa.
Kama kuna jambo pia lipo unaweza ukalimwaga tu.
Okay. Nafikiri baada ya kupreview hili tutatambulisha track list kwa sababu watu walikuwa na kiu kikubwa sana cha kusikia muziki wangu.
Yes.
Kwa hiyo nikaandaa idadi ya nyimbo takriban 7.
Uh-huh. Mhm. You see? That's why I said kuna jambo, kuna kitu. Ehe.
Yaani hiyo sio kiu.
Mm.
Hiyo sijui nakata nini.
Yeah.
Sikati na shombo mo.
Na shombo eh?
Nafikiri nakata na shombo pia.
Hatari hiyo.
Kwa hiyo nikaandaa idadi ya nyimbo 7 kwa ajili yenu.
Yes.
Imani yangu inanambia ni nyimbo nzuri sana.
Mm.
Ndio maana nimepata hii confidence ya kuwaita hapa.
Okay.
Kwa na imani mtazipokea vizuri na mtazisikiliza. Tambo, endelea na ratiba. Nikiendelea hapa nitaanguka.
All right. So, mi nadhani before Mbosso hujashuka kwenye stage, kwa maelezo haya tumeshapata picha kwamba Kuna nyimbo 7 zinakuja, EP yenye ngoma kali kabisa, lakini kwa heshima naomba umkaribishe mgeni rasmi Dr.
Asante.
Kedmon Mapana. Yes, katibu mtendaji BASATA, walau naye kama mgeni rasmi aje atufungulie sasa shughuli yetu rasmi, aje atufungulie ili sasa mambo yaanze. Aje I bless room number 3, aje atie baraka zake. Unajua hili jambo bana, lazima tupate baraka za watu ambao wanasimamia pia masuala ya muziki, masuala ya sekta ya sanaa. Na kiongozi kama Dr. Kedmon Mapana, kiukweli tumeona namna gani ambavyo anaipeleka vizuri sanaa katika kuisimamia na hata pia kuishape BASATA. Karibu sana. Ladies and gentlemen, makofi tafadhali kwa Dr. Kedmon Mapana. Karibu sana.
Asante sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Asante sana. Tusema bwana, hizo za kiserikali serikali tu kwenye burudani sasa hivi vipi tena? Hayo ndio maisha yetu.
Ndio.
Moja, tunamshukuru Mungu kwa kuwa pamoja. Mbili, tunamshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan. Nchi yetu inakwenda vizuri na amani. Lakini pia amekuwa ni mstari wa mbele kuweka mazingira wezeshi kwa sekta ya sanaa na burudani kuendelea kukua nchini. Wale, asante sana kwa makofi. Very good. Thank you. Wale ambao wamefuatilia leo hotuba ya Profesa Kitila kuhusu hali ya ukuaji wa uchumi, kwa mara nyingine tena sekta ya sanaa na burudani imeongoza kwa sekta zinazochangia kukua kwa uchumi wa nchi kwa 17%. Kwa hiyo uchumi wenyewe ndio huu, tuko hapa, Mbosso yuko hapa, anasema amewahi kukutana matajiri wengi wako hapa. Hayo ni mazingira wezeshi. Lakini pia wale ambao wamefuatilia hotuba leo ya Mwigulu Nchemba, waziri wa fedha, wamesikia kwamba Baraza la Sanaa la Taifa limepitia upya kanuni zake na tozo zake, na tumefanya marekebisho makubwa. Hivi karibuni tutatangaza, lakini tozo zile ambazo zilikuwa zinakuwa dhibiti